Lakini kuna jambo moja mimi nataka kumuuliza huyo dada, mbona mtoto akishabalee huwa tu kujua kila mzazi mwanamke mama anamuogopa mtoto kumwambia ukweli?
Naam.
Shida inakuwaga wapi siku hizi?
Mhm. Mhm.
Okay, asante Robert. Anauliza mbona mtoto akibalee mzazi inakuwa ngumu kuweza kuzungumza naye, tatizo liko wapi?
Vile ambavyo ulivyosema urafiki kati ya mzazi, kwa nini hawazungumzi?
Ye urafiki.
Nini ambacho kinamfanya mzazi asiweze kuzungumza haya mambo na mtoto wake live?
Kwa sababu wazazi wanajifanya hao ni wazazi na hao ni watoto. Mimi ni mzazi Mwende na huyu ni mtoto wangu. Na kuna vitu ambavyo hatufai kuzungumzia. Mimi nakumbuka mimi kama mama yangu wakati mimi niko na 40 and above. Wakati wetu wazazi wetu pia hawako wanatuzungumzia. Ulikuwa unaenda unajijulia na huko nje. Lakini kwa sababu gani ambao wazazi wanakataa? Kwa sababu maybe amejipa shughuli nyingi, shughuli nyingi ya kwamba hana wakati na mtoto. Huyu mama ama baba, wazazi wanatoka saa ngapi? 6 o'clock asubuhi. Wanaenda kazini, wanarudi saa 1 usiku. Ni wakati upi na hao watoto maybe watawapata washakula, wanalala ndio waende shuleni kesho. Ni wakati upi ambao hao wazazi wataweza kuzungumza na watoto wao? Wamejipa shughuli nyingi ambazo hawashughuliki na watoto wao. Wanataka tu kuwapatia vitu ambavyo wanahitaji kenye kimaishani, lakini zile life skills ama ile mazungumzo ambayo wanafaa kuwa na watoto hawana hata kabisa. Kabisa hawana. Yeah.
Kuna yule jamaa wa kwanza ambaye amekuja na encyclopedia, umemsikia?
Nimemsikia huo naye. Sasa vile ningetaka kusema ni ya kwamba ndio sisi wakati tupo kwa wadogo hivi vitu havikuwa vinafanyika kwa wingi. Ni ukweli. Kwa wakati tunaweza zungumzia kuna chakula ambayo watoto wanakula ambayo inapatia mili zao joto.
Wanakuwa wakubwa haraka.
Yes. Pia kuna zile vitu ambavyo nimezungumzia, simu ama runinga. Ni nini ambao mtoto wako anatazama? Kwa sababu akiwa anatazama hizo vitu ambazo nimesema pornographic, inamaanisha kwamba at some point huyu mtoto atataka kupractice ile kitu ambaye ameona.
Oh, true.
Kwa hivyo wewe mzazi unafaa kujua mtoto wako ukimwacha asubuhi nini ambayo anatazama kwenye redio. Hiyo simu yenye mmemnunulia yenye iko na internet, nini ambayo anaangalia. Na pia tulikuwa jamii inaishi pamoja, ya kwamba ule jirani angeniona nikiwa na kijana kwa barabara, Mungu wangu mimi sirudi nyumbani kwa sababu nitachapwa kichapo.
Mm. Mm. Mtoto ni wa jamii.
Yes, siku hizi sivyo, wacha hivyo.
Mhm.
Chozi, mtoto wako afanye kakosa kadogo tu hivi ni mchune.
Mm. Mhm. We, mwalimu tu anafuatwa.
Eh? Mwalimu pia.
Mwanzo huyu, mwanzo huyu.
Unamjua? Haya, kuna nyingine ambaye alizungumzia kuhusu mavazi.
Naam.
Ndiyo, hiyo nayo ni tatizo nyingine ambayo pia watoto wako na feelings, unajua. Sasa we mama, kama uko kwenye ile boma na mtoto wako maybe tuseme ako high school, unajua ukianza kuvaa miniskirt ama ukitoka kwenye bathroom towel yako ni huo mtoto lazima fikra zake ziende mbali.
Mm. Mm.
True.
Mhm.
Wakati anapofikiria hapo hapo, ni instant. Hafikiri huyu ni mama yangu, anafikiria haya, huyu ni mwanamke. So kwa hivyo mavazi ambayo tunafaa kuwa nayo kwenye nyumbani, wakati unapokuwa na kijana, unapokuwa na msichana, kama wewe ni mama, wewe ni baba, kuwa unavaa vizuri, kwa sababu hao nimesema ni watoto, ile chakula ambao wanakula, na pia miaka yao mahali imefika, ni wale ambao wanakuwa na feelings.
Mm.
Sawa, kwa hivyo mavazi, yes.
Alafu maumbile pia yako tofauti.
Yes.
Unapata mtoto ana miaka 9 ama 10, lakini anakupeleka mbio wewe mtu mzima, ameumbika vizuri na unamvisha vitu ambavyo naam.
Yes. Yes. Pia wewe mzazi, pia watoto pia kuwaviza, vile tunawavalisha, tunafaa kuwa tunaangalia vizuri sana. Kwa sababu hao mafisi, au tumesema, wako huko tu.
Naam.
Ukimtuma huo mtoto aende dukani, huyo mwanaume atamuona. Aoni mtoto, yeye anaona mwanamke.
Okay, labda tu nisome jumbe mbili tatu alafu tumalize, naona muda wetu haunasi. Mmoja anaitwa Brayo Tafari Soldier, kama ni kubakwa waambie waangalie dressing codes ya watoto na wale wameguswa vifua vinapokuwa kabla umri wao kufika, wafunzwe mapema kuvalia bra wafiche, na inakuanga attractive sana vile huwa okay, inaweza fanya ndume ya mke bila mpango na kuweza kumharibu mtoto huyu. Haya ndivyo anavyosema maoni yake, na ni maswala ambayo ni ukweli kabisa. Mnavalisha watoto vibaya na watoto kama alivyosema Chozi wamevajaliwa maumbile.
Maumbile ya kiutu uzima.
Andrew Matunda anasema wanaume kuwa na mafanikio ya ushetani, kubaka mtoto mdogo, wacha kila mtu afundishwe jinsi ya kujizuia na hayo mambo ya ubakaji. Mwingine hapa anasema anahisi kwamba tatizo la ajira ya kazi ndio unafikiria ushetani, na mwingine hapa anasema anahisi kwamba viwango vya umaskini Katika baadhi ya watu ndio vinachangia maswala kama haya. Sijui una lipi la kuongezea, alafu mwisho tuambie changamoto unazopitia kabla tutamatishe kitengo hiki.
Mhm. Na pia kabla ya changamoto, ningependa pia kujua vipi ambavyo mtoto anaathirika na swala hili, kwa sababu ndio ni kimwili, lakini pia hatujazungumzia kielimu na maswala mengine, labda mtoto anaathirika kivipi, alafu vile vile ni kitu gani ambacho kinasababisha mtu mzima ama mtoto mwenzake, because unapata kwamba watoto wawili wanacheza, lakini mtoto mwingine na ni umri mmoja, lakini unapata huyu mtoto anakuja tena anamfanyia mwenzake kitendo ambacho sicho cha kawaida.
Yes.
Je, unazungumzia vipi mambo haya?
Sasa hiyo ya kufanyika, hiyo imekuwa pia imekuwa on the rise, watoto kwa watoto. Na tumesema ni ya kwamba pia kuna ile umaskini ya kwamba mimi na mume wangu tunaishi kwenye room moja.
Mm.
Kwa hivyo wakati wa ule mchezo wa usiku tunaofanya tu kama watoto wamelala.
Mm.
Tunafikia watoto wamelala, kumbe wajalala. Wanasikia
Mhm, mhm, mhm.
hiyo sherehe ikifanyika usiku.
Maswala. Mhm, mhm,
Sasa ile kitu ambayo tunafaa tujue ni ya kwamba hawa watoto, vile umesema maumbile yao ni tofauti, tunafaa tujue ya kwamba vile unavyofanya huyu mtoto ndio atakapofanya.
mhm,
So akitoka hapa akienda shuleni atataka kupractice kufanya vile alivyoona mama na baba wakifanya.
Mhm.
Kwa hivyo lazima tuangalie wakati ndio sisemi ati mtu aende akatafuta nyumba ya one bedroom na haezi aka afford, hapana.
Mhm.
Nasema tuangalie tujue ni wakati mgani ambao tunaweza fanya hiyo sherehe. Wakati watoto wetu kwanza wameanza kuwa wakubwa, wameanza kufika hii umri ya teenage, tujue washaanza kuwa na hizo feelings.
Mhm. Mhm.
mm,
Mhm.
Kwa hivyo lazima tushughulikie hiyo maneno.
Bi Apophia, kumradhi, sababu ya muda, pengine labda changamoto ambazo unapitia ni gani na pengine tunaweza kupata vipi kwenye mitandao?
Yes. Okay, ili zile changamoto ambazo napata ni ya kwamba nilizungumza nikasema jamii haitaki kuzungumzia hili neno.
Mhm.
mm,
Hawataki kabisa. Iwe ni shuleni, iwe ni wapi, wazazi, walimu, hatutaki kuzungumzia.
Mhm.
Mimi hata ningeomba hizo mashule, makanisa, wazazi, watu wote wazungumzie hili neno, ndio waweze kujua ya kwamba sisi wote tukiungana tutaweza kuangamiza hili tendo.
mm.
So mi wakati napokuwa maybe nataka kufanya investigation ama kuripoti kesi, unapata kwamba hao wazazi wataki kuongea, wanataka kufanya gani ile kusettle out of court. Sawa?
Mhm.
Pia unapata pia maybe chief pia anasema maybe hawa walisema watasettle out of court. Bwana chief, tafadhali huyu mwenye ambaye anadhulumu watoto usiseme ya kwamba wa settle out of court, mpeleke kwenye polisi, apeleke kotini, ndio angolewe kwenye hiyo jamii, asiweze kutenda hicho kitendo tena.
Pengine labda kwenye mitandao ya kijamii tutakupata vipi? Kwenye Facebook, nini, Twitter, nini?
Okay, niko na Facebook page ambayo naita Women Artists for Child Empowerment. Women Artists for Child Empowerment. Na pia kuna simu ambayo huwa napatia washauri, ndio, ambayo ni 0731 35 35 35.
Ushauri? Mhm.
Rahisi sana.
Mhm.
0731 35 35 35. Mtoto akitaka maybe kuzungumza, hata kama ni tuseme ni watoto wadogo ambao ni wa shule, wako na shida, hawezi zungumza na watoto wao.
Mhm.
Kama maybe ni mama ako na shida, maybe bwana yake maybe ako na hiyo shida ya kubaka mtoto ama kumsumbua, kumchapa nini, tunafaa kuwa tunafanya hiyo yote, tunazungumza pamoja.
Ndio.
So mtu akiweza kunipata kwenye hiyo simu na hiyo Facebook page.
Mhm. Facebook page ndio.
Yes, na pia ni ile yangu ya binafsi ambayo ni Apophia Mwende kwenye Facebook.
Mhm. Mhm.
Mtu pia Twitter Apophia Mwende.
Mwende. Naam.
Yes, mtu anaweza kunipata, tunaweza zungumza, tunaweza saidiana.
Okay. Asante.